Mimi ni Daudi Nasib, ni katibu mkuu wa Mwinyi Baraka ambayo ndio taasisi inayomiliki na kuendesha mgahawa huu tuliozinduliwa leo. Letu kubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wizara kwa namna ambavyo wametuwezesha katika kujenga mazingira mazuri ya biashara. Hatukupata tabu wakati wa kuchukua vibali, tumepata vibali vyote muhimu, leseni zote muhimu kwa kipindi kifupi sana. Na hii inaonyesha udhahiri wa dhamira ya serikali na namna ambavyo wamekuwa wakitueleza kwamba kwa kipindi kifupi wajasiriamali ambao wakati na wadogo pia wanaweza wakapata vielelezo vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kuendesha biashara. Tunamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na waziri, alikuwa awepo hapa lakini hakuweza, wa viwanda na biashara, lakini wizara nzima pia tunawashukuru kwa sababu wao ndio wanaotoa miongozo na kusimamia taratibu za uendeshaji wa biashara hapa kwetu. Tunadhani kwa sasa ni hatua nzuri, tumeshaajiri vijana, tumeshatoa ajira kwa vijana wanaweza kufika sasa hivi 10, lakini tunatarajia tukiingia awamu nyingine tutaajiri vijana walio wengi zaidi na watu watapata kazi zenye tija. Lakini kwenye mtiririko wa thamani kuna wazalishaji wengi ambao nao wanapata fursa kupitia taasisi hii, kupitia mgahawa huu kuuza bidhaa zao kwa sababu zote zinatoka hapa nchini. Na tunawashukuru sana National Housing Corporation ambao ni wamiliki wa jengo hili, na wao pia kwa nafasi yao kama wamiliki, lakini pia kama sehemu ya serikali ya uendelezaji wa jamii, wametupa wepesi mkubwa wa kuandaa hili eneo na kuweza kuanzisha huduma hizi ambazo ni muhimu kwa wakazi na wafanya shughuli mbalimbali wa eneo letu. Tunawashukuru pia majirani zetu wote na viongozi wetu wote kwa dhati kwa namna ambavyo wametoa usaidizi na ushirikiano, na majirani wote na watu wote ambao wamefika, waandishi wa habari bila kusahauni. Kama kawaida, nyie ndio mko mstari wa mbele katika kutoa taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuhakikisha kwamba fursa hizi zinafahamika na kutumika kisahihi na Watanzania ili wote kama taifa tuweze kusonga mbele. Asanteni sana.